Na fridge kodi yake ni CM. Tuko na gas cooker kodi yake ni CK. Tuko na TV kodi yake ni TV. Tuko na simu aina ya Samsung ni SM ama Oppo ni Oppo. My friend, mahali popote unanitizama, eka hizo kodi zake kisha utume kwa 4032353, 4032353, alafu utakuwa unaomoka na hizi bidhaa. Kumbuka kwenye Quick Win ni bidhaa bora zaidi kwa bei ya chini kwa chini.
Je, unajua unaweza chukua bima ya maisha ili kusaidia familia yako na unaowapenda iwapo watapatwa na msiba usiotarajia kama vile kifo au ugonjwa? Chukua bima ya maisha na uhakikishe familia yako ina maisha bora siku za usoni. Bima ya maisha hukusaidia kuweka akiba ambayo hulipwa ikishapevuka. Sasa umejua. IRA, bima bora kwa taifa.
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye Darubini ya Channel 1. Leo ikiwa ni tarehe 6 mtazamaji mwezi wa 5 ambayo ni siku ya Alhamisi, ambapo kama kawaida yetu mtazamaji tumekuandalia wewe nususi ya mambo kama ilivyotukia kutoka kila pembe ya dunia. Mtazamaji, tunazo taarifa nyingi haswa kama unavyoona hapo, taarifa kutoka mahakamani ambapo washukiwa wawili wameshtakiwa kwa kupanga njama ya kumlaghai raia mmoja wa Italia shilingi milioni 20. Tunazo taarifa hizi na nyinginezo za afya, lakini kwanza tupate vidokezo.
To see a day in this country, Mr. Speaker, when the sugarcane farmer in Kakamega is treated the same way with a coffee farmer in Central Province, Mr. Speaker.
The people of Mount Kenya region should speak. We should say why we live entirely in a whole region, in quarter by quarter portions of land. While people in this country, Mr. Speaker, still live in thousands and thousands of acres, Mr. Land.
Suala la ukosefu wa usawa kwenye uteuzi muhimu serikalini lazua mjadala kuhusu mswada wa BBI bungeni. Watu 705 zaidi waambukizwa ugonjwa COVID-19 humo nchini. Naam, bunge la Seneti labuni kamati ya kuchunguza madai ya kumbandua gavana wa Wajir Mohamed Mahmud. Na mtazamaji, sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa kina. Mwenzangu wa ishara ni Lucy Mora nami ni Sarafina Robi. Kumbuka pia unaweza kutupata mbashara pale Facebook na Twitter at KBC Channel 1 na at Sarafina_Robi. Tukianza ni kuwa siasa za kutengwa zilitawala mjadala wa maseneta kuhusu mswada wa marekebisho ya katiba, huku maseneta kutoka ngome ya Rais Uhuru Kenyatta wakijizatiti kutetea serikali dhidi ya madai ya mapendeleo kwenye uteuzi muhimu serikalini. Seneta wa Kakamega Cleophas Malala alikazana ama alikinzana mtazamaji, ambapo alisema kuwa Cleophas Malala alikizana na mwenzake wa Kiambu Kimani Wamatangi kuhusu ukosefu wa uwakilishi sawa wa jamii katika sekta ya utumishi wa umma licha ya kwamba maseneta hao wawili wanaunga mkono mswada wa BBI. Hali ilikuwa vivyo hivyo kwenye bunge la kitaifa wakati wa mjadala kuhusu mswada huu wa marekebisho ya katiba.
Bunge la Kitaifa na Seneti yaliandaa vikao vyao kuanzia leo asubuhi kujadili mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020 Lakini katika mazingira ya cheche.
Anyway,
Kwenye bunge la kitaifa, wale wanaopinga mswada wa BBI waliutaja kuwa dhalimu na wa kuhadaa, ilhali wale waungaji mkono mswada huo wakipuuza matamshi ya wenzao kuwa uongo na yenye nia ya kuzua mgawanyiko.
What this judicial ombudsman is going to do is exactly what President Moi, the late President Moi, did during his time. That judges will go to State House, they will present the judgment to the president, and they will come and read before a court of law.
If you listen to the sentiments by members opposed to this bill, they are not opposing it on the basis of the content. They are basing it on the issue that they are being sidelined. They don't say by who and how.
The third point, which will help us in accountability, Mr. Speaker, is that this House will have an empowered opposition wing to operate an office and also to stand tall to keep the government in check.
Other nations are discussing how to vaccinate their populations. Other nations are discussing how to manufacture the vaccines. But we are the only country in the world in the midst of a pandemic that are discussing a change of the constitution.
Na katika bunge la Seneti, maseneta wanaounga mkono mswada wa BBI walikizana kuhusu suala la kutengwa kwa baadhi ya jamii katika uteuzi muhimu serikalini.
I want to see a day in this country, Mr. Speaker, when the sugarcane farmer in Kakamega is treated the same way with a coffee farmer in Central Province, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I want to see a day in this country when the sugarcane farmer or a maize farmer in Kakamega County is treated the same way with an Irish potato farmer in Kirinyaga County, Mr. Speaker. Mr. Speaker, that is what we call shared prosperity, Mr. Speaker.
The way the sugar farmers are suffering in Western Kenya, it is the same way our farmers, coffee farmers in Central and the other places, Ukambani, and anywhere, anybody growing coffee today is suffering. Therefore, Mr. Speaker, let them bring out their issues, but not they try to insinuate that Central, maybe the favoritism to Central region is the one causing their suffering.
And Mr. Speaker, when we live a lie and when we live in denial, then we cannot solve the problems of this country. When we stand here, Mr. Speaker, and say this and this area has a comparative advantage over this other area for the following reasons, these are facts.
The people of Mount Kenya region should speak. We should say why we live entirely in a whole region, in quarter by quarter portions of land, while people in this country, Mr. Speaker, still live in thousands and thousands of acres, Mr. Land.
Spika wa Seneti anatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu ikiwa maseneta wataruhusiwa kufanyia marekebisho mswada wa marekebisho ya katiba. Kevin Wachira, Darubini Channel 1.
Na kwingineko, mtazamaji, ni kuwa Kenya imenakili visa 705 vipya vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 kati ya sampuli 8853 zilizopimwa katika muda wa saa 24. Nchi hii pia imenakili vifo 25 kutokana na ugonjwa huo katika kipindi hicho. Idadi hiyo ya maambukizi ni sawia na kiwango cha maambukizi cha 8%.
Jumla ya watu walioambukizwa virusi vya korona hapa nchini imeongezeka hadi 162,098 baada ya watu 705 kuthibitishwa kuwa na virusi hivyo. Idadi ya watu waliofariki pia imeongezeka hadi 2850 baada ya watu 25 zaidi kuaga dunia. Watu waliolazwa hospitalini kufikia sasa ni 1086 ambapo 131 kati yao wamo katika vitengo vya wagonjwa mahututi. Katika muda wa saa 24, nchi hii ilinakili watu 711 waliopona kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Wakati huo huo, baadhi ya wadau wa sekta ya kibinafsi wametoa wito kwa serikali kuwahusisha kwenye shughuli inayoendelea utoaji chanjo.
What's standing between us and vaccinating our people is an ordinary problem like washing our hands, called cash flow. They just need cash, To pay for the vaccine. And then the government brings the vaccine, or we bring the vaccine ourselves. And we are allowed to do this job, and we partner with government.
The whole issue around opening up our economy right now is about the vaccine. Vaccinate yourselves, and therefore, once you get those two vaccines, we start opening up and we do things better.
Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.
Kwingineko, mtazamaji, ni kwa katibu wa elimu ya vyuo vikuu na utafiti Balozi Simon Nabukwesi ametoa wito kwa Wakenya kuhimiza ukulima wa maeneo kame ili kutimiza mahitaji ya chakula hapa nchini. Nabukwesi akiongea wakati wa mahafali ya 4 ya chuo kikuu cha Taita Taveta ambapo mahafala 670 walihitimu na kukabidhiwa vyeti vya shahada.
Is an area that we have not,
Nabukwesi alisema ni muhimu kupanda mimea na mili inayostahimili ukame kama sehemu ya juhudi za kuhifadhi mazingira. Chansela wa chuo kikuu hicho Profesa Fred Simiyu Baraza alisema mfumo wa masomo kwa njia ya video ulisaidia pakubwa katika kuhakikisha wanafunzi wanakamilisha kozi zao kwa wakati ufaao.
as you are aware, most of our country is dry, either semi or arid areas, and this university is in a semi-arid area where water shortage is the norm. And so dryland farming is something that can transform this community, this county, and our country, even the region, because this region has most of its parts quite dry. You can see even from the university that the environment has been changed through planting of trees, trees that are found to be drought resistant, and therefore they have created a microclimate around here to make this university a nice place where one can feel as comfortable as you can be in any other part of the country that has sufficient rainfall.
Emphasizing the use of virtual learning, use of open distance and e-learning, which the university has taken up very seriously and very effectively. The graduates that you see today had a blended mode of preparation. There are some courses we taught face-to-face. A lot of others were online.
Kwingineko ni kuwa baadhi ya wakazi wa kaunti ya Nyandarua sasa wanamtaka spika wa bunge la kaunti hiyo Ndegwa Wahome kutupilia mbali ari yake ya kusalia wadhifani. Wakazi hao wanadai kwamba mvutano ulioko katika bunge hilo kuhusiana na wadhifa wa spika umelemaza shughuli za bunge hilo na utekelezaji miradi ya maendeleo kwenye kaunti.
Tangu mwanzo wa mwaka huu, Ndegwa Wahome amejipata kwenye vuta ni kuvuta na wawakilishi wadi, hali iliyosababisha kutimuliwa kwake mnamo tarehe 9 mwezi Februari. Hii ilikuwa mara ya pili ya kutimuliwa baada ya Wahome kufaulu kubatilisha hatua ya awali ya wawakilishi wadi hao ya kumbandua mnamo mwezi Disemba mwaka 2020. Mnamo siku ya Jumanne wiki hii, Wahome alipata afueni kwa mara nyingine baada ya mahakama kuu mjini Nakuru kuagiza arejesho mamlakani, ikisema bunge la kaunti halikuwa na wawakilishi wadi wa kutosha wakati wa kikao cha kutimuliwa kwake. Lakini wawakilishi wadi wanaopinga kurejea kwake walifunga lango la majengo ya bunge na kumzuia kuingia, huku Wahome akidai kwamba mesi ya spika ilikuwa imeibiwa kwa madhumuni ya kulemaza shughuli za bunge. Baadhi ya wakazi wa kaunti hiyo sasa wanamtaka Wahome kusalimu amri, wakidai mgogoro huo umelemaza shughuli za serikali ya kaunti.
Spika atuondolee machafuko hiyo ametuletea hapa Nyandarua, kwa sababu hapa tulikuwa tumekaa na amani. Sasa sisi hatuna amani na yeye. Ende akakae huko alikuwa amekaa huko Munyeki.
Alichaguliwa na MCA na wabunge wengine. Kwa hivyo tungemuomba ya kwamba aende kule bunge akae chini na hao ma MCA waende wa sort their own issues.
Wanadai wamenyimwa huduma muhimu kutokana na mzozo huo.
Achane na gavana wetu afanye kazi, atufanyie kazi. Yeye alichagua na wabunge, hakuchagua na sisi. Alichagua na mabunge, na wabunge ndio wamesema hawamtaki. Na kama mtu hata kwao hataki mpaka kwao hakuna mtu anamtaka, na kwao Munyeki aende kapumzike, aachane na gavana wetu.
Gavana wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia hajatoa kauli yoyote kuhusiana na mgogoro huo licha ya Wahome kumshutumu kwa kuchochea uhasama huo. Kwingineko, mzozo wa uongozi katika kaunti ya Migori ungali unatokota, huku chama cha People's Democratic Party ambacho gavana Okoth Obado alitumia kuwania wadhifa wake kikikanusha madai ya kuhusika kwenye mabadiliko kwenye bunge la kaunti, ambapo mwakilishi wadi wa eneo la Sakwa Kusini Ouma Ngoro aliondolewa kama kiongozi wa wengi Naye mwakilishi wadi wa Kamagambo Kusini akitimuliwa kama kiranja wa wengi katika bunge hilo. Wawili hao walikuwa wamedai kwamba Obado alishinikiza kubanduliwa kwao kama njama ya chama hicho ya kudhibiti uongozi. Hata hivyo, kiongozi mpya wa wengi Nestroy Owiyo na kiranja Shadrack Nyawade walioongoza wawakilishi wadi wa chama cha ODM kukanusha madai hayo.
Members of ODM unanimously chose us, the two of us, myself and my colleague Hon Majority, to steer this leadership.
A majority leader is supposed to spearhead seriously the mandates and the aspiration of the party. If you fail to do that in the assembly, if you fail to bring that cohesion, that teamwork, then the party also fails.
Naam, taarifa inatukamilishia awamu ya kwanza ya Darubini. Kumbuka pia unaweza kutupata pale Facebook na Twitter, ambapo naona wengi wenu sana mnafuatilia, akiwemo Oyando Wycliffe, Justus Mudola, Meshak Olympicus, Gasimiri Bwogega, Abdulaziz Musa, Dickson Olesimama, Joseph Butorire, Randu Santa na wengi sana ambao mnasema bado mnaendelea kufuatilia taarifa zetu. Basi tunachukua mapumziko mafupi, tunarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.
Je, unajua unaweza ukachukua bima ya mazishi? Chukua bima ya mazishi ili usiwe na mfadhaiko unapopatwa na msiba. Sera hii huhakikisha gharama zote za mazishi zinazingatiwa. Sasa umejua. IRA, bima bora kwa taifa.
Siku moja mosquito ilipata ujauzito ikazaa mtoto. Sasa hiyo mama ya mosquito ikatuma mtoto mosquito iende ikapige doria iwache kukaa kwa nyumba. Sasa hii mtoto mosquito ikaenda ikaenda ikarudi. Hii mtoto mosquito ikaambia mama yake, mama, mimi nimeenda kila mahali watu wanapigia mimi makofi, watu wamefurahiana na mimi sana. Mama hii mosquito ikaambia mtoto yake, hawa wapigii wewe makofi eti wanafurahia wewe, hiyo walikuwa wanataka kuua wewe.
Ili kupata skiza tune hiyo ya Mosquito, bonyeza *811*967#. Bonyeza *811*967#.
Tonight on KBC Channel 1.
Kenya imepiga hatua kubwa katika kuimarisha mazingira yake ya kufanya biashara kupitia uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta. Hii imeongezea idadi ya biashara zinazosajiliwa kila siku na kuunda nafasi zaidi za kazi kwa Wakenya. Wiki hii kwenye Project 254,
Vitu kama KRA, kutafuta license, kuregister kampuni yako ni vitu unaweza fanya saizi kwa simu. Hiyo imesaidia sana.
Sasa with iTax kila mfanyikazi anaweza kufanya returns zake, na kuna hata kuna video ambazo zimetolewa vile unaweza kufill your returns.
Unaenda tu kwa eCitizen, unaenda kwa category ya business registration and then now you fill in the forms.
Alhamisi saa 2:30 jioni kwenye runinga ya KBC Channel 1.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Tukiendelea na safu ya biashara, ni kwa Kenya imelegeza masharti ya uagizaji mahindi baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuamuru malori ya kusafirisha mahindi kutoka Tanzania yaruhusiwe kuingia humo nchini. Halmashauri ya Chakula na Kilimo imepunguza muda wa kutoa stakabadhi za kuruhusu uagizaji mahindi hayo hadi siku moja, huku wafanyabiashara wakitakiwa kujisajili kupitia mfumo wa halmashauri hiyo na kuwasilisha cheti cha ukaguzi kwenye vituo vya mpakani. Wanaoagiza mahindi kutoka Tanzania watatakiwa kuwa na cheti cha uzingatiaji viwango vinavyohitajika kabla ya mahindi hayo kuruhusiwa humo nchini. Taarifa kamili ni kwenye mseto wetu wa biashara.
Halmashauri ya Chakula na Kilimo inasema kuwa ili kurahisisha utaratibu wa kuagiza mahindi humo nchini kutoka Tanzania, wafanyabiashara wa bidhaa hiyo watasajiliwa kupitia mfumo wa kidijitali wa halmashauri hiyo na kutakiwa kuwasilisha vyeti hivyo kwa maafisa wa ukaguzi kwenye vituo vya mpakani. Pindi maombi yao ya kuagiza mahindi yatakapoidhinishwa, wafanyabiashara hao watapata cheti kwa njia ya dijitali siku ile ile. Wafanyabiashara hao walisifia hatua hiyo wakisema italainisha shughuli za biashara kati ya mataifa hayo mawili.
Tulikasirika kuona kwamba mahindi zimefungiwa kutoka nchi yetu, nchi ya Tanzania. Kwa hivyo tunafurahia sana sasa hivi kuona kwamba rais ameshaongea, mahindi itaingia kwenye Kenya na biashara itaendelea kama kawaida.
Shukuru sana kama ile usumbufu ya maofisa ya serikali ambayo wako hapa mpakani itaondoka, ili sisi tuwe tunafanya kazi kwa njia nzuri ambayo haina usumbufu.
Kwingineko, vituo vya matibabu vya Equity Afya vimeshirikiana na kampuni ya Bidco Africa kutoa huduma bila malipo kwa wanawake wajawazito na wale walio na watoto wachanga wanaotafuta huduma katika vituo hivyo. Aidha, wanawake hao watapata zawadi kama sehemu ya kusherehekea siku ya kina mama. Kampeni hiyo ya wiki moja itaanza juma lijalo, ambapo kina mama hao watanufaika na huduma mbalimbali za matibabu bila malipo.
With the upcoming Mother's Day. Why is the theme of mothers important? Because as you've seen, mothers bring blessings, mothers bring a lot of grace, and if you want to be successful and lucky in life, let your mother pray for you.
Mwishowe, taasisi 8 za kifedha zimetia sahihi mkataba wa maelewano wa kutoa mikopo ya ununuzi wa nyumba kwa wateja kwenye mradi wa nyumba za gharama nafuu katika eneo la Buxton katika kaunti ya Mombasa unaotarajiwa kukamilika mwaka ujao. Mkataba huo uliofanikishwa na serikali ya taifa unalenga kuwahimiza Wakenya kununua nyumba kwenye mradi huo ambapo nyumba 1865 za makazi zimejengwa.
Offer mortgages to the people of Buxton at single digit. Tutaweza kutengeneza ya kwamba you are able to pay kulingana na mfuko wako.
Na mtazamaji, tukielekea mahakamani ni kwa washukiwa wawili wameshtakiwa kwa kupanga njama ya kumlaghai raia mmoja wa Italia shilingi milioni 20 wakidai kuwa watahamisha kilo 2000 za dhahabu hadi Dubai. Gideon Nuka na Seth Steve Okute walikanusha mashtaka hayo na kuachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi 600,000 pesa taslim. Gideon Nuka Baravupnyu ambaye ni raia wa Nigeria na Seth Steve Okute wameshtakiwa kwa kutaka kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Washukiwa hao wanatuhumiwa kwa kulenga kumwibia raia mmoja dola 185,000 za Marekani sawia na shilingi milioni 20 katika tawi la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta la benki ya DTB. Walifanya hivyo kwa kudanganya kuwa walikuwa na uwezo wa kufanikisha uhamishaji wa dhahabu ya uzani wa kilo 2000 hadi Dubai mnamo tarehe tofauti kati ya tarehe mosi Januari na tarehe 30 Aprili mwaka huu. Wakifika mbele ya hakimu mkuu Francis Andai katika mahakama ya Milimani, Nuka na Okute walikanusha mashtaka hayo na kuachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi 600,000 pesa taslim au dhamana mbadala ya shilingi milioni 1. Aidha, washukiwa hao wanahitajika kuwasilisha pasipoti zao na kesi hiyo itatajwa tarehe 20 mwezi huu. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Sarafina Robi. Na kwenye spoti, mtazamaji, ni kuwa bingwa wa dunia wa mbio za marathoni Ruth Chepngetich ametajwa mwanamichezo bora wa mwezi Aprili na chama cha waandishi wa habari za michezo humo nchini. Chepngetich alivunja rekodi ya nusu marathoni mapema mwezi jana huku akishinda mbio za Enkolei jijini Istanbul katika muda wa saa 1 sekunde 4 sekunde 29 chache ikilinganishwa na rekodi ya hapo awali.
Bingwa wa dunia kwenye mbio za marathoni Ruth Chepngetich alimaliza sekunde 29 mapema ya rekodi ya awali kushinda mbio za Enkolei Istanbul ambapo alichukua muda wa saa 1 dakika 4 na sekunde 2 katika mji wa Uturuki mwezi uliopita, matokeo ambayo yamemsaidia kutajwa kama mchezaji bora wa mwezi wa Aprili. Mkenya huyu mwenye umri wa miaka 29 na mshindi wa mbio hizo mwaka 2017 na mwaka 2019 alizimiliki mbio hizo mbele ya Yalemzerf Yehualaw wa Ethiopia katika hatua za mwisho na kumaliza sekunde 38 mbele yake. Hafla hiyo ambayo ilifanyika katika nyumba ya riadha ya Nairobi ilimwona Chepngetich akipokea mashine ya kuosha na nyara na pia udhamini katika maandalizi ya Tokyo mwaka huu.
This award of washing machine, it has motivated me so much that I will do my best, and I still work hard for the next race, that is Olympics, to deliver a medal.
Ruth aliahidi kujitayarisha vilivyo na kuhakikisha kuwa anaandikisha matokeo bora katika Olimpiki inayokuja ya Tokyo. Daniel Mwendwa, Darubini Spoti.
Na kwingineko ni kuwa shirikisho la soka barani Afrika CAF limetangaza kalenda mpya ya michuano ya kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2022. Mataifa ya bara Afrika yalikuwa yameratibiwa kuanza mechi za kufuzu kwa kombe la dunia mwezi Juni, lakini zikaahirishwa kutokana na kile kilichotajwa kuwa changamoto zilizopo kutokana na janga la virusi vya korona. Kwenye taarifa, CAF ilisema kuwa mechi hizo sasa zitaanza mwezi Septemba. Aidha, mechi hizo zitaandaliwa mwezi Septemba, Oktoba na mwezi Machi mwaka 2022. Raundi ya tatu ya mechi hizo itashirikisha washindi 10 wa makundi ambao watagawanywa katika mechi 5 za nyumbani na ugenini. Washindi wa kila mchuano watajikatia tiketi ya kuwa miongoni mwa timu 5 zitakazowakilisha bara Afrika kwenye kombe la dunia mwaka 2022. Na mtazamaji, kufikia hapo ndipo tunatamatisha Darubini ya Channel 1 hii leo. Kwa wote waliotazama tunasema shukran za dhati, wakiwemo Millicent Adisa, Goodness Moli, Caleb Olie, Isaac Kipchumba, Caleb Oie, Mwasame Mukhwana Jairus, Enos Omodhi. Tunasema shukran za dhati. Utakuwa pia unazipata taarifa hizi na nyinginezo mida ya saa 3. Mwenzangu wa ishara amekuwa ni Lucy Mwaura, nami ni Sarafina Robi. Mariambo anakuletea hali ya hewa. Kuwa na usiku mwanana.
Ni wakati mwingine wa utabiri wa hali ya hewa popote ulipo jioni ya leo, natumai mzima. Naitwa Marie Yambo. Ni usiku wenye mvua katika maeneo kadha wa kadha, tukianzia na hapa Nairobi ambapo mvua hiyo iliweza kunyesha mida ya saa 11 jioni, na tunatarajia kwamba mvua hiyo itaweza kuendelea katika maeneo machache na pia huenda ikaandamana na ngurumo za radi. Katika sehemu za magharibi mwa nchi, maeneo ya bonde la Ufa na Ziwa Victoria, mvua hiyo itanyesha katika maeneo kadhaa na kuandamana na ngurumo za radi. Kaskazini mashariki mwa nchi hadi katika sehemu za ukanda wa pwani tarajia mvua vile vile katika maeneo machache. Kesho tutamkia hali ya mawingu katika maeneo mengi itakayopisha vipindi vya jua na pia mvua nyepesi. Tukianzia na sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, maeneo ya Marsabit, Moyale, Mandera, Garissa na viungani mwake hadi katika sehemu za ukanda wa pwani, hususan sehemu za Malindi na Lamu. Hapa Nairobi pia tutamkia hali ya mawingu nyakati za asubuhi itakayopisha mvua nyepesi na pia vipindi vya jua. Tutarajia hali sawia katika sehemu za Nyeri na Meru, Kisii, Kakamega, Kitale, sehemu za Eldoret hadi katika sehemu za Kisumu tutamkia vipindi vya jua nyakati za asubuhi, lakini pia kuna uwezekano wa mvua katika maeneo machache. Tuangazie sasa hali itakavyokuwa nyakati za jioni, na ni kwamba mvua hii itaweza kuongezeka katika maeneo mengi, tukianzia na sehemu za Ziwa Victoria, maeneo ya Kisumu, tukielekea sehemu za Kisii, Kakamega, maeneo ya bonde la Ufa kama vile sehemu za Eldoret na Kericho. Mvua hii itanyesha katika maeneo mengi na Andamana na ngurumo za radi. Ukanda wa pwani vile vile tutarajie mvua katika maeneo machache tu, hususan sehemu za Lamu na Malindi. Katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi hali ni sawia, mvua katika maeneo machache hapa Nairobi vile vile na pia sehemu za kati. Tutupia macho sasa viwango vya joto ambavyo vitafikia 35 katika sehemu za Lodwar na Mandera, 26 katika maeneo ya Moyale, 28 katika sehemu za Marsabit. Hapa Nairobi vitafikia nyuzi 25. Basi kwa hayo na tamatisha utabiri wa hali ya hewa. Tupatane tena hapo kesho, Maulana akiridhia. Kwa heri.
Vera Beauty College.
Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika and Meru. Did you know that we are a TVET approved institution? We offer courses in fashion design, interior design and soft furnishing, event decoration, flower arrangement, event planning, hairdressing, barbering and dreadlocks, beauty therapy, makeup, nail technology, spa massages, teaching skills, TOT, solo business management, and many more. Register now and visit our website on www.verabeautycollege.com. You can also call on 0725 923 550 Nairobi branch, 0728 087 689 Eldoret branch, 0722 227428 Thika branch, 0725 000 706 Meru branch. Vera Beauty and Fashion College, a TVET approved institution.